Katibu wa hamasa na Chipukizi wa UVCCM Taifa, Edna Lameck, amekutana na vyombo vya habari. Lengo kubwa ni kuhusiana na uchaguzi wa chipukizi wa chama hicho kwa mwaka 2023, ambapo uchaguzi huo unafanyika mwezi huu wa Disemba. Na katika ngazi ya taifa, miongoni mwa waliochaguliwa kugombea nafasi ni Qayllah, mtoto wa mwanamuziki Shetta. Kwa upande wa wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa, miongoni mwao ni mtoto wa Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba.
Ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu leo na kutangazia umma kwamba kikao cha kamati ya utekelezaji ya UVCCM Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Comrade Mohamed Ali Kawaida kimeketi hapa makao makuu yake Dodoma. Pamoja na mambo mengine, kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kufanya mapitio na mwenendo wa uchaguzi wa chipukizi wa CCM kuanzia ngazi ya matawi mpaka ngazi ya wilaya, ambao tunayo furaha kabisa kuambia kwamba umekamilika. Na nitumie nafasi hii kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwapongeza viongozi wetu wote Tanzania bara na Tanzania visiwani kwa kuweza kufanikisha zoezi hili kwa umakini mkubwa na kuwapata viongozi wa chipukizi kwa ngazi hizo ambao sasa hasa kwa ngazi ya wilaya wanakuwa moja kwa moja ni wajumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM kwa ngazi ya taifa. Na hivyo basi, katika hatua nyingine, kamati yetu ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa imefanya mapitio ya majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chipukizi wa CCM kwa ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kwa nafasi mbalimbali, aidha kutoa mapendekezo pamoja na kuwateua wagombea wa nafasi hizo kama ifuatavyo. Aidha, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi kwa ngazi ya taifa ni kama ifuatavyo. Ni ndugu Haitham Saif Mwanyemba, ndugu Qayllah Nurdin Billal, ndugu Neema Juma Kinyonga na ndugu John Wenso Mpoto. Vile vile wako walioteuliwa kugombea nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa kutoka Tanzania Zanzibar ni hawa wafuatao: ndugu Ghanima Kashmir Haji, ndugu Ali Musa Haji, ndugu Jasmine Saidi Ali, ndugu Alil Abdalla Salehe, ndugu Thabit Ramazani Kipaya, ndugu Ayman Omar Mohamed. Haya, sasa tunahamia walioteuliwa nafasi ya mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambapo hapa anatakiwa mjumbe mmoja kuwakilisha kutoka chipukizi, na walioteuliwa kugombea nafasi hiyo ni kama ifuatavyo: ni ndugu Brian Augustine Mahiga, ndugu Arafat Ali Simba, ndugu Koira Orunje Marigwa, ndugu Alvin Nyangirwa Byabato, ndugu Shamsa Amani Rashid, ndugu Alvin Bernard Rutainurwa, ndugu Mary Kigei Joseph, ndugu Musa Joseph Paul, ndugu Musa Shaban Musa na ndugu Isaac Mwigulu Nchemba. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kupitia kamati yake ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwenyekiti Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu, inawakaribisha sana Dodoma wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM ambao unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 20 hapa hapa makao makuu Dodoma. Mkutano huu wa kihistoria katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Huu ni ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa, kwa hiyo tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa sana na wa kihistoria. Lakini mwisho, kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti ndugu Mohamed Ali Kawaida inawatakia wahusika wote heri ya uchaguzi na inawasa wagombea na wajumbe wa chaguzi zote kwa ngazi ya mikoa kujiepusha na vitendo vya rushwa, udhalilishaji na lugha zisizofaa Kwa kuzingatia sana lugha za staha kama tulivyo sisi wa Tanzania ni watu wastaarabu wenye staha sana. Aidha, kamati ya utekelezaji inawasihi viongozi wote na wasimamizi wa chaguzi kuanzia ngazi ya mikoa hadi taifa kuzingatia kanuni, miongozo ya uchaguzi na demokrasia iliyomo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu ya Chipukizi wa CCM tunasema elimu na matumaini. Karibuni sana Dodoma tarehe 20, mkutano mkubwa wa kihistoria.